Salimia watu. Tumsifu Yesu Kristo.
Mnanirekodi?
Kwa majina naitwa Francis Stefani, kwa dada yetu mwalimu wa vijana, na leo ni mwalimu anafundisha ndoa pale. Dada, unaitwa nani kwa majina?
Kwa majina naitwa Angel Samson. Nimeokoka na mpenda Yesu na nawapenda sana vijana.
Amina.
Amina.
Hasa vijana ambao wako ndani ya Yesu nawapenda sana.
Tunakupenda pia. Amina.
Huyu ni kiongozi wa vijana, alikuwepo siku moja anafundisha hapa semina ya vijana, warsha ya vijana, na alikuwa MC na alizungumza masuala fulani fulani hivi, akasema vijana kama hujaona uone. Unaambia nini vijana ambao hawajaingia kwenye ndoa na wapo kwenye ndoa? Ambao wana hofu ya ndoa kwanza.
Hakika vijana wengi au kuna msemo ambao wa kidunia wanasema kwamba ndoa ndoano, lakini asikwambie mtu. Ni kwa sababu ya kutojua misingi hasa. Hasa tunapokuwa katika maisha ya ujana ni mahali au namna, ni njia ya kutengeneza maisha ya baadaye kwenye swala la ndoa. Kwa hiyo unapokuwa umetengeneza ukiwa kama kijana, unatambua wito wako ni nini, kama ni wito wa ndoa, na vile vile unatengeneza ni mazingira gani ya kusaidia namna ya kutafuta au ya kupata mke mwema au mume mwema ambaye ametoka kwa Mungu. Kwa hiyo kuna maandalizi au mazingira ambayo yanakusaidia. Mafundisho ambayo tunayatoa kwa ajili ya vijana ni kijana kujiamini, kijana kujikubali, na kijana ni namna gani uijue njia yako ili kusudi uweze kumtumikia Mungu katika maisha ya ujana, si ya ujana tu, hata baadaye kwenye maisha ya ndoa uweze kumtumikia Mungu. Na namna ya kuweza kumtumikia Mungu lazima uandae, ufanye, uandae, utengeneze mazingira, na hayo mazingira yaweze kusaidia kupata mume mwema, mke mwema ambaye utaendelea kumtukuza Mungu na kumtumikia Mungu. Kwa hiyo tunafundisha mambo mengi na ninatamani vijana wengi waweze kuja kuyapata hayo mafundisho ili waweze kujiamini na kujikubali. Maana walio wengi unakuta hawajui namna waweze kusimamia maisha yao ya ujana, namna waweze kupata wenza wao wa maisha ambao wametoka kwa Mungu. Hatimaye wanashtukia kwamba anapokuja mtu yeyote anajua huyu ni wangu, kumbe wakati mwingine sio wake. Mwingine amekuja kwa ajili ya kubipo tu kuona je, huyu yuko namna gani. Kwa hiyo wanapokuta kwamba huna msimamo wote, unaweza kuanguka, unaangukia kwenye uzinzi ambao vijana wengi ndio changamoto tulio nayo. Kwa hiyo tunawasaidia angalau walio kwa Yesu kujenga ile misingi na hofu ya Mungu, na zaidi wamtukuze Mungu kwenye maisha yao na wasiweze kuanguka kwenye hayo mambo ambayo yanawapelekea kutopata wenza wa maisha ambao ni sahihi na ambao wametoka kwa Mungu. Kwa kweli mke mwema au mume mwema anatoka kwa Mungu. Na mimi mnavyoniona katika maisha ya ujana, kwa kweli Mungu alinisaidia.
Amen.
Na ndio maana ninatamani nilipopitia na wengine waweze kupitia hivyo. Yaani nawapenda sana vijana, na ndio maana unakuta yani ile hamasa au mafundisho au kulea vijana iko ndani. Yaani iko ndani. Silazimishi na mtu yeyote. Ninatamani kijana yeyote aweze kujiamini na aweze kupata mke aliye sahihi na mume aliye sahihi. Nawapenda sana vijana.
Kijana tukapate mme aliye sahihi na mke aliye sahihi. Swali la kizushi, hivi handsome boy na beautiful girl ni kigezo cha kuingia kwenye ndoa?
Hicho sio kigezo. Walio wengi hapo ndipo wanapoangukia. Wakitamani au wakitambua kwamba labda handsome au beautiful ndo mke sahihi au mume sahihi, lakini sivyo. Sivyo zaidi unapoingia hasa ukiendelea kupata mafundisho ya namna ya kijana kujitambua na kutambua namna au njia Mungu aliyokuitia, anakuletea aliye sahihi. Na yule aliye sahihi kuna baadhi ya vigezo. Cha kwanza ninachowaomba vijana, unapokuwa unatafuta mwenza wa maisha, katika maombi yako usiseme mwenye nini, mwenye pochi. Wengi wanasema pochi au handsome au beautiful. Hapana. Kigezo cha kwanza mwambie Mungu, ninahitaji wa kufanana na mimi, na zaidi mwenye hofu yako, na hayo mengine yote anayakamilisha Mungu mwenyewe. Kwa hiyo sio kigezo kwa kweli, kwa jinsi ambavyo watu wao, ndio maana walio wengi wanaangalia uhandsome, lakini maisha yao ya ndoa yako ovyo kwa sababu aliolewa na ule uhandsome. Kama umechagua uhandsome na upendo haujatoka ndani, je, atakapopata kilema, atakapoharibika ile sura, utaendelea kumpenda? Upendo wa kweli unatoka ndani. Nafsi zenu Mungu aweze kuziunganisha, kwa sababu tunajua kwa masuala ya ndoa anasema kwamba mwanamke ametwaliwa na mwanamke na kila mmoja anamwandalia kufanana naye. Kwa hiyo lazima umwambie Mungu, niandalie kufanana naye. Kwa hiyo unapoangalia kufanana naye, Mungu hataangalia beautiful wala handsome, ila anaangalia mahusiano yako ya ndani na yule mtu ambaye mnaweza kuendana naye.
Amina, ni mafundisho mazuri sana kwa kifupi kabisa. Dada, mfano vijana wakikuhitaji kwenye semina za hii kama hizi kufundisha, upo tayari?
Nipo tayari kwa sababu ni kitu ambacho kiko ndani.
Na ninawapenda sana vijana, na kila ninapokuta vijana walipo ninajaribu kuwajengea mazingira. Hata kama kijana ameokoka, nawaambia kuokoka sio swala la kusema kwamba viungo vingine vimeokoka pia, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukawa na kijana mwenzako ameokoka safi, lakini mazingira pia yakampelekea mtu, unashtukia umeingia, adui amewanyemelea, mkaingia kwenye kuanguka kwenye uzinzi, ambapo tunaficha wanasema tumeanguka tu kidogo. Hapana, ila mazingira. Kwa hiyo najaribu kuambia hata kama ni kijana mwenzako ameokoka, mazingira mnapokuwa mkiongea, mkishirikishana, hata kama ni neno, isiwe mazingira ya uficho, iwe mazingira ya wazi. Roho Mtakatifu ataendelea kushughulika katika maongezi yenu, lakini yakiwa sehemu ya uficho, si Roho Mtakatifu atatenda kazi, bali hata roho ya tamaa itatenda kazi ndani mwenu. Na hayo ndio maana unakuta hata kijana ameokoka, lakini unaweza ukajiuliza ni kwa nini kijana, unakuta vijana wameokoka, lakini na wao unakuta wanakumbwa na huu upepo wa kuanguka kwenye roho ya uzinzi. Ni mazingira ambayo wanakuwa wako nayo wakati wakiwa wanawasiliana. Kwa hiyo najaribu kuwaelimisha vijana wengi namna ya kujitambua, namna ya kuongoza mahusiano yao, namna ya kumshirikisha Mungu, namna gani waweze kufikia kile kitu wanachokihitaji, kuingia kwenye wito mtakatifu wa ndoa. Natamani vijana wengi wasiweze kufanya mazoezi au practical ya kuingia kwenye uzinzi au kwenye masuala ya ndoa kabla ya ndoa. Natamani waweze kujiheshimu, waweze kujiamini na kujikubali mpaka hapo wanapokuwa wameingia kwenye masuala ya ndoa.
Amina sana.
Amina.
Dada amezungumza mengi, japokuwa pia ni machache, ni ya msingi na kuyazingatia kijana unayetutazama. E bana, dada amesema ujikubali, tujikubali. Kigezo handsome, beautiful sio kigezo cha kuingia kwenye ndoa. Hips, shape, sura nzuri, pua ndefu sio kigezo cha kuingia kwenye ndoa. Si mwingine mtangazaji wako Francis Stefano nikiwa na
Epifania Joseph, tukiwa na dada yetu hapa Angel Malaika. Tunampenda sana. Unamwona ana mwili mdogo lakini ni mama mwenye watoto wengi. Ni kwa sababu yuko ndani ya Yesu, ndio
Ana akili nyingi kichwani.
Amina.
maana yuko kama hivi unavyomuona. Tunawapenda.
Asante kameramani, Janet Ali.
Asante sana. Amina.